Divorced my husband. Why did I divorce my husband? I divorced my husband because I was making a certain amount of money. I divorced my husband because I thought I didn't need him anymore. I divorced my husband because I had this senior position at work and thought I held the same position at home. I divorced my husband because I thought I was better than him because I had my degree now. I divorced my husband because I thought a successful marriage meant I was here and he was down here. That is not success. That's fucking sickness. I found myself divorced and out there looking for love in all the wrong places, fucking this one and that one and that one and that one and this one and that one, and my body count going up and my value going down. I'm
Yeah, hiyo video mimi nimeweka hivyo, usiseme mimi sijui kuweka video vizuri, nimeweka video vibaya. Hapana, mimi nimeweka hiyo video hivyo ndio iongee hivyo. So kitu nataka kuongea kwa huyu mama, umesikia anasema alidivorce bwana yake au aliwachana mume wake, aliwachana husband yake kwa sababu ya haya. Aliwachana kwa sababu kazi alikuwa anapata, kazi alikuwa anafanya ilikuwa ni kazi yao, ilikuwa ni kazi ya kuandikwa, alikuwa na pesa kuliko bwana yake. So yeye alikuwa anaona ako juu, bwana yake iko chini. So aliwacha bwana yake kwa sababu mapato ya pesa alikuwa nayo. Aliwacha bwana yake kwa sababu kazi alikuwa nayo, mapato iko juu, au kazi ni yake, au kazi ameandikwa, alikuwa na mapato ya juu, alikuwa na hela, ndio maana akawacha bwana yake. So kuacha bwana yake juu hela nyingi au pesa nyingi, akaenda nje, ndio unasikia akisema alikuwa analala na huyu, alikuwa analala na huyu, alikuwa analala na huyu, ile anatafuta ule mkubwa kama yeye, ako na pesa kuliko yeye. Na hiyo video ni refu na sikuwa nataka kwenda hivyo. Nataka kuongea tu hiyo quote, aliwacha bwana yake kwa sababu alikuwa anapata pesa nyingi. Naombea nyinyi wanawake, ukipata pesa sasa unawacha bwana yako kwa sababu uko na pesa nyingi. Ukipata mali sasa unawacha bwana yako kwa sababu uko na mali. Wakati haukuwa nayo, yeye alikuwa nayo, alikuwa na wewe. Wakati wewe haukuwa na chochote, yeye alikuwa na yoyote, alikuwa na wewe. Wewe ukipata pesa sasa unamwacha, ndio muona yeye ni mtoto, ndio unaona yeye ni sura mbaya, ndio unaona yeye ni viatu, ndio unaona yeye ni takataka, unaenda kutafuta mwingine. Au unaenda kukaa na wengine. Au unaenda kukaa single mother kwa sababu sasa uko na pesa kumuliko. Hiyo ni tabia mbaya sana. Kwa sababu uko na pesa kuliko bwana yako unamwacha. Unapata hela nyingi kuliko bwana yako unamwacha. Uko na job mzuri kuliko bwana yako unamwacha. Bwana yako iko na jobless unamwacha. Bwana yako hana pesa unamwacha. Ako na pesa kidogo anamwacha. Juu umepata pesa nyingi, hela nyingi unamwacha. Hiyo ni upumbavu, hiyo ni takataka.